Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha ahada asbabi imarati ad-din wa qala fi muhkami kitabihi al-aziz wa'ashiruhunna bil ma'ruf wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islam, watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi, tunaendelea na somo letu hili la ndoa kwenye kitabu Nuru Shababi fi Nikahi, na tukiwa tunaendelea kwenye ukurasa namba 33 kwenye anwani maudhui walimatu binai rajuli bizaujatihi, walima wa kuingia mume kwa mkewe, walima wa kuingia mwanamme kwa mke wake, kwamba ile siku ambayo kenda kaingia ndani na ikawa ndiyo siku ambayo kaanza kuwa na yule mkewe mpya. Tumefahamiana eh? Walimatu binai rajuli, walima wa kuingia mwanamme bizaujatihi, kwa mke wake, kwa maana siku ile aliyokwenda kuchukua mke wake ambayo itakuwa ni siku ya kwanza na usiku wa kwanza. Waqad sanna lana nabiyu, na hakika amesunisha kwetu sisi Mtume sallallahu alayhi wasallama alwalima tawalima aqib. Na walima ni nini? Walima ni chakula kinachopikwa kwa ajili ya harusi, eh? Sio ile pilau, kile chakula maalumu kwa huku mjini na mashamba siku hizi kinaitwa chai, lakini ule utaratibu tu sio. Tumefahamiana eh? Kwa sababu walima yule mume mwenyewe ndiye anayetengeneza mwenyewe, anatafuta kilo fulani za nyama ili pilau yake iwe tonge nyama, anawaalika watu wachache tu. Tumefahamiana eh? Kile cha nyumbani, hatukusudii ile sadaka inayopikwa tena ng'ombe watatu wangapi, mmoja sijui vichwa viwili kabla. Ile sio walima, ile ni sadaka nyingine. Nia ikiwa nzuri hupatikana thawabu, lakini silo la sunna lile. Sisi ndio tumelifadhilisha tu watu kukutana family na family. Yule walima yule mwanamme mwenyewe ndo anatawalia lile. Sasa ile inaofanyika mjini, wewe pika keki moja, sijui mchuzi wa nini, wewe sijui nini kitu fulani, alafu wakatoka hao na urembo wao mwingi na rangi za midomo garini, wanakwenda kula, wanaita chai. Ile si walima, inafanana. Tumefahamiana eh? Walima kisheria ni chakula kinachopikwa kwa ajili ya harusi kule nyumbani, chakula maalumu hicho, sicho cha jumla jamala, wanaitwa watu maalum. Sasa wakad sanna lana nabiyu, na hakika amesunisha kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallama alwalima tawalima aqiba binai rajuli, baada ya kuingia mwanamume bi ahlihi, kwa ahali wake. Binai hapa sio ya jengo eh? Tumefahamia na sio ya jengo. Lugha ya Kiarabu ina maana pana. Aqiba binai rajuli, baada ya kuingia mwanamume bi ahlihi, kwa ahali wake, mke wake. Wadhalika, na hiyo walima inakuwa bi an yadhbaha shatan, ni kuchinja mbuzi kama uwezo unakuruhusi, usinunue nyama ya kilo, mbuzi au akthara, au zaidi ya mbuzi mmoja, hali inakuruhusu chinja ng'ombe. In wajada sa'atan, ikiwa atapata nini? Nafasi. Ikiwa atapata nafasi, anachinja hata ng'ombe mmoja au zaidi ya mmoja. Lakini Tena kama itawezekana mbuzi, tumefahamiana. Haijawezekana hapo, japo tena nyama kilo moja mbili, tena ndo jepesi kwa wewe, fanya hilo. Wayajuzu, na inajuzu kufanywa, wayajuzu antakuna alwalimatu, na inajuzu kuwa ule walima bi ayi taamin, kwa chakula aina yoyote ile, idha lam yatayassara wujudu lahmin, kama haitafanywa wepesi kupatikana nyama, basi japo kwa dagaa watonge wakavu, tusije tukalazimishana makubwa mpaka harusi madeni hajalipwa, huyo harusi wenyewe kishaachwa. Tumefahamiana. Kina mama wale hawa wanaosema wanapika chai hugharimika wale, madeni wakawa yapo. Na siku hizi watu wanataka wafanye harusi za fahari, wengine harusi anafika kuachwa madeni. Mara nyingine ndo huyo harusi wenyewe karejeshwa na mume, kamkutia na kasoro, madeni yako vile vile. Tusifanye harusi zikamalizika ikawa tuna madeni makubwa. Hebu kama huna kule shamba sasa na mwingine ni ile ile chai ya asubuhi tu, kina mama harage usiku, muhogo nini, tunakunywa uji, tumefahamiana, na harage kidogo, halafu mume anakuja kuchukua mkewe na mtoto anazaliwa. Msitake makubwa huu wakati sio, msitake makubwa watu wa mjini. Hali zetu zinaonesha, sura zetu zote zinashindana hapa kwa umaskini. Wenye pesa hawakai hapa, pana mbunge hapa au mwakilishi. Ndio sie sura zetu zimechoka kwa fikra. Tumefahamiana. Kwa hiyo msipate shida kule shamba. Siku hizi harusi nyingi ziko hivyo, watu wanahangaika kidogo kukupata angalau kijipolo kidogo kile cha maandazi, kina mama kutukana tukana hivyo wakiyapika usiku, na muhogo kidogo ukaango mmoja, na harage ukaango mmoja, na uji mwingi wa sembe. Tumefahamiana? Kumekucha. Wakati sio wa kujifaharisha, lakini hali kama inakuruhusi basi mbuzi mmoja au zaidi ya mbuzi mmoja, iwajada satan, ikiwa atapata nafasi. Wayajuzu, na inajuzu, antakuna alwalimatu, kuwa ule walima, biayi taamin, kwa chakula aina yoyote, idha lam yatayassar wujudu lahmin, kama haitopatikana, kama haitofanya wepesi kupatikana nyama, japo supu tu hivi na mikate ya boflo. Tumefahamiana? Kwa sababu tutaona hapo mbele Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyofanya walima. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mungu hailazimishi nafsi yote ila inaloliweza, hata ingelikuwa ni lazima, lakini wakati huna uwezo wa kupata kile kilichotajwa, basi tena chochote kitajuzu. Je, suna ndo kabisa, fanya lililokuwa ni jepesi kwako. Idha lam yatayassar, kama haijafanya jepesi ujudu lahmi, kupatikana nyama, basi walima kwa chakula chochote kile itajuzu. Tumefahamiana eh? Wala yukallifu Allahu nafsan, hailazimishi Mwenyezi Mungu nafsi yoyote illa wusaha, isipokuwa lile lililo sawa na uwezo wake, lililo sawa na uwezo wake, kwa maana inaloliweza. Tumefahamiana hapo eh? Rawa Muslimun, amepokea hadithi Imamu Muslim an Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik. Na upokeaji huu sio kwamba ndo walikutana eh? Huyu mmoja ni sahaba, huyu mmoja ni mtu wa kawaida, si tabiina wala si tabiina, ni watu waliokuja muda mwingi kabisa. Tumefahamiana. Lakini yule anayeweka kwenye kitabu vitabu vikubwa huitwa ni mpokezi, na yule aliyepokea kwa mtume huitwa ni nani? Mpokezi. Kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo rawa Muslimun, amepokea Imamu Muslim hadithi ya Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik, anna Abdurrahman ibn Auf, hakika Abdurrahman ibn Auf tazawaja, alioa ala ahadi Rasulillahi, juu ya zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ala wazni nawatin, juu ya uzani wa kokwa ya tende, min dhahabin, Dhahabu, kwa maana alitoa dhahabu inayo uzito wa koko ya nini, ni pesa nyingi hizo. Huyu jamaa huyu Abdurrahman ibn Auf alikuwa ndiyo mabilionia wa Mtume, na alikuwa akijivuna Mtume kuwepo huyu, kwa sababu matajiri duniani wanakuwa ni wawakilishi wa Mungu. Tumefahamiana kwa waja wake kwa mujibu wa hadithi. Sasa Abdurrahman ibn Auf siku ya vita vya Khaibar, Mtume alihimiza watu watoe, akasimama akashajiisha watu watoe. Si jambo geni katika dini ili kuhamasishana kutoa, eh? Sababu pesa tunaijua. Tumefahamiana, ukishaitia mfukoni kumpa mwenzako unaona kama unapoteza, kumbe unaweka. Sasa Abubakari akatoa mali yake yote. Tumefahamiana, eh? Umar akajitahidi kweli kweli, watu wakawa wanaleta sadaka za kubebesha. Umar bin al-Khattab akasema leo nataka nimshinde Abubakari. Akatoa mali yake karibu yote, anafika mbele ya Mtume, Abubakari kachukua yote. Nauliza Abubakari, umeacha nini nyumbani? Akasema nimeacha Mungu na mtume wake. Tumefahamiana? Katoa mali yake yote. Na ukiwa na mali sharti utoe kweli kweli, ufikie nusu. Lakini kama hujafikia nusu ya mali yako ulichotoa, we umejifilisi kwa akhira yako. Sasa akaja Abdurrahman ibn Auf amebebesha na mali nyingine kachukua, akaziangusha puf mbele ya Mtume, akasema Rasulullah, hizi ni dirhama 4,000. Dirhama 1,000, hizo pesa nyingi, mabilionia huyu. Akamwambia Mtume, Rasulullah, hii ndiyo nusu ya mali yangu na nusu nimeiacha kwa ajili ya kuendeshea maisha. Mungu nani? Mtume akainamisha kichwa. Akamwambia Mungu akubariki kwa ulichotoa na ulichoacha. Kwa hiyo mbwana huyu alikuwa anaingiza mali kibiashara, mpaka siku moja mji wa Madina wote ukafanya vumbi. Mama Aisha akauliza, hilo ni vumbi gani? Mji wote umefanywa weusi. Kaambiwa huo ni msafara wa Abdurrahman bin Auf, msafara wa biashara umefika. Kama kwa leo milori mingi, wanyama wengi kweli kweli wamechukua mzigo. Akasema leo ndo nimejua tafsiri ya hadithi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abdurrahman ibn Auf ataingia peponi akiwa anatambaa kwa kusimamishwa muda mrefu, kwa sababu matajiri watasimamishwa mbele ya Mungu muda mrefu kwa miaka 500. Mafukara washaingia peponi, wao wanaulizwa umeichumaje, umeitumiaje kwa miaka 500. Na huyu alipofika Madina kutoka Maka ni muhajir, na hata Amirul Mu'minin watu walishaurizana wampe yeye, lakini hakutaka, ndo akapewa hao kina Abubakari, sababu mtu mwenye pesa naye ana mvuto wake ikiwa ni mtoaji. Sasa alipofika Madina, sahaba mmoja akamshauri, ndugu yangu, mimi nina wake wawili. Nina wake wangapi? Wewe huna mke, mimi nataka kufanya uamuzi, nataka niwaache wote wamalize eda, halafu uchague unaitaka uoe, aliyebakia ni oe mie. Wewe mapenzi hayo unayo? Subutu. Tumefahamiana. Abdurrahman bin Aufi akasema hapana, usiwaache, mimi nionyeshe soko tu. Fani yake ilikuwa ni nini? Katoka na pesa zake kule, akaachia mali zake wengine makafiri. Ndio hivyo ilikuwa anauza huyo kweli kweli, lakini ni mtoaji kweli kweli, mpaka siku baadhi ya masiku ilikuwa anakwenda maswahaba kwa Mtume hawana mahari. Mtume anawatuma maswahaba wake, nenda kwa fulani akupe pesa za nini? Za mahari, na hakuna kupinga. Nenda kamwambie fulani mmekutuma akupe pesa za mahari. Tumefahamiana. Na ndiyo ikafika siku Abdurrahmani akatembea Madina kifua mbele, akasema ho jamani, hii mali niliyokuwa nayo ni yetu. Nani huthubutu kusema hivyo dunia leo? Asikae mtu ana njaa, asikae mtu ana makazi, asikae mtu anahitaji mke na tatizo pesa, aje achukue pesa, aseme tu huku. Tumefahamiana eh? Huyo ndiye mabilionia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na yalionekana wakati anapozunguka ile Kaaba, kaacha dua zote na adhikari zote, yeye anasema Allahumma qini shuha nafsi, e Mola nikinge na uchoyo wa nafsi yangu. Kila akizunguka pale dua huwa zinakubalika, basi anasema Allahumma qini shuha nafsi, nikinge na uchoyo, ubakhili wa nafsi yangu. Tumefahamiana eh? Sasa ndo tunamtaja hapa kwa wema kwamba rawa Muslimun an Anas ibn Malik, amepokea Imamu Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik anna Abdurrahman ibn Auf, hakika Abdurrahman ibn Auf tazawaja, alioa ala ahdi Rasulillahi, juu ya zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ala wazni nawati min dhahabin, juu ya uzani wa kokwa ya tende kwa ile dhahabu. Ina maana mahari aliyotoa katoa dhahabu ina uzito wa kokwa nini ya tende, ni pesa kubwa hiyo. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia aulim walau bishati, bwana mkubwa, fanya walima, pika chakula, tumefahamiana, ualike watu maalumu waje wale watakaomba dua. Tumefahamiana, chakula hicho hawaitwi watu wahuni wahuni na mikamera yao hapo, alafu wanarusha harusi. Na waita watu wacha Mungu unaohisi hawazuri, mwenyewe una sadaka yako ndogo japo kilo 5 unaipika vizuri, wanakuja. Tumefahamiana eh? Tumeeleza labda kule kwenye nini kule wajizi fi nikahi, rejea kule, kila kitabu huwa kina mabadiliko yake. Tumefahamiana eh? Akamwambia aulim, fanya walima walau bishati, hakumtajia kiwango, asema bwana ndo pesa anazo, fanya walima ingawa tena ndo umepunguza. Kwa nini? Mbuzi. Na siku ndo tumeambiwa si lazima iwe chakula fulani, yule yule mbuzi unapika supu vizuri na mikate na vitu vitu vingine, watu wanakunywa supu pale. Tumefahamiana eh? Si lazima tulivyozoea sisi lazima iweko na pilau kidogo. Japo ile ile nyama tu unafanya mchuzi mzuri, unawaita watu na mikate na nini, wanakuja kula sadaka, halafu wanakuombea dua. Aulim walau bishatin, fanya walima ingawa kwa mbuzi mmoja. Rawahu Muslim, na amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Mwisho warawa al-Bukhari, amepokea hadithi Imamu al-Bukhari an Anas, kutoka kwa Anasi radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikaa Mtume sallallahu alayhi wasallama baina Khaybara wal Madina, kati ya Khaybara na Madina, thalathan, siku tatu. Alikaa kati ya hapo Khaybar na Madina wenyewe siku tatu. Yubna alaihi bisafiyata binti Huyai, ameingia ndani kwa mama Safia binti Huyai, kaolewa kwenye msafara huyu. Tumefahamiana? Na mwana huyu alikuwa ni mwanamke huyu alikuwa ni mzungu mzungu mzuri ajabu, mfupi lakini ndo mtu mfupi, halafu chaguo la Mtume ndo mshajua. Tumefahamiana. Sasa huyu alitekwa huyu kwenye vita hivyo, alitekwa kwenye nini? Kwenye vita. Sasa katika kugawiwa mwanamke huyu akaingia kwenye fungu la sahaba mmoja, kugawiwa zile ghanima. Sahaba yule akaona hata mwanamke mzuri kama huyu si wa kuwa naye mimi, huyu nimgaie nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akagaiwa Mtume, bado ndio yuko vile vile ni mtumwa, Sabi katekwa, Sabia katekwa yule. Sasa huyu mama Safia katika msafara ule tena unarudi baada ya kukusanya ghanima zile na kugawana, kila mmoja na mzigo wake, maana hugawana kule kule wale vita vikisha malizika, kila mmoja anafungasha ya kwake. Sasa mama Safia alikuwa ni mheshimiwa, sasa alikuwa ni mwanamke mwenye akili nyingi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kajengewa hema. Kajengewa nini? Hema, kama ni kiongozi. Sasa Mama Safia akaenda kuhodisha kwenye hema, akatoka Mama Aisha. Baada ya kumuona tu Aisha akashtuka. Hi! Mwanamke mzuri si hali ya kawaida. Akamuuliza, ha, unasemaje? Wivu ushaanza kumpanda. Akamwambia nina shida ya Mtume. Mama Aisha akambabaisha babaisha, niambie mie. Nikamwambia leo unalotaka, maana kesha weka kitu ndani ya moyo kwamba mwanamke huyu kwa uzuri huu Mtume akimuona huyu atamposha. Kwa hiyo akambabaisha, akamwambia sikiliza, ninamtaka mwenyewe Mtume tuzungumze. Ikabidi ndo kiongozi tena, akamwambia kuna mtu huko nje, lakini wasiwasi ushakuwepo. Tumefahamiana? Kwa hiyo alipokuja ule mwanamke akamwambia Rasulullah, mimi nimekuja kuomba uniache huru, kwa sababu anaona unyonge sana kwa nafasi aliyokuweko kule, kuwa sasa katekwa ni kama mtumwa. Mtume akamwambia mimi nitakusamehe, lakini nini nitakusamehe, lakini kwa sharti. Tunakuja ule mbwana alio hili si kosa, tumefahamiana. Hili tunalolitaja kusamehe ya hapa si kosa, kusamehe ile kumwacha huru, tumefahamiana, si kwa kule kwenye kosa. Kwenye kosa ndo kule vile vile tulivyokuambia. Akasema kwa sharti gani? Nikuache huru alafu nikuoe. Mama Safia akasema hata mimi ninakupenda tokea sijasilimu, lakini ilikuwa ninaona tabu tu kuingia dini hiyo, kwa hilo tulia, kushapata. Mama Aisha akafanikiwa, dhana yake hakufanikiwa. Kwa hiyo mwanamke huyu Mtume akamuoa na akawa anarudi akiwa naye huyu na akapambwa njiani akasukwa, kwa sababu ndo ukafiri si sawasawa na Uislamu. Walikuwemo mama watu wazima na wanawake hawaishi wanapokwenda kuchukua japo vitani, lakini mafuta ya nazi watakuwa nayo pengine na kio, kwa sababu kule vitani hawendi kupigana wao, wanakwenda kusaidia tu. Mwanamke kisheria vita vya Kiislamu hapigwi, na ndio ikawa vita vya Uhud wanawake wengi walikuweko, pamoja na maafa yaliyotokea, lakini hakuna mwanamke aliyeuliwa. Sio vita vya leo, unakuja hapa pakipogo umepanda juu unaachia mabomu kwa watu wasio nini hatia. Sasa Mtume yule akamuoa. Alipofika Madina pale, wake zake wakawa na hamu, wale ambao ndo hawakufuata safari ile wakamuone mke mwenza. Na nampeni siri, ukioa mke mwingine mara nyingi huyu mke mkubwa huyu huwa anapenda na hujifanya mtu mara nyingine, nikamuone mke mwenzangu. Tumefahamiana, lakini huwa anataka akajigeze, hakuna jingine. Akimkutia kwamba amemzidi kidogo, utapata mtu, lakini akija akiona lo kitu, ukirudi utakiona, utajuta, kumbe ilikuwa hataki nimpeleke kwa usalama. Sasa wake wawili akiwemo Ummu Salama wakaenda kumwangalia mke mwenza yule. Waliporudi wakasema lo, tushashindwa kwa pale, tumekwisha. Mtume kwa fahari yake mwenyewe akamwambia Aisha, vipi ushakwenda kumwangalia mwenzako? Akasema nisharudi. Ehe, umeonaje? Akasema mimi nimeona kitoto cha Kiyahudi tu kule. Nimeona kitoto cha nini? Cha Kiyahudi tu. Na ndiye ikawa mama Aisha na wivu na Swafia, ana mfuja mfupi mpaka akasengenya Mtume akakasirika. Na rafiki yake Aisha Hafsa ikawa namlilia wivu huyu. Tumefahamiana eh? Mzungu mzungu mfupi, lakini ndio yuko vyema. Tumefahamiana eh? Na ukija ukioa ujitahidi na mke mfupi uwe naye. Tumefahamiana, kuna siri. Usije ukababaishwa na wafupi, na mfupi uwe naye lakini na mrefu uwe naye, na nene uwe nalo. Tumefahamiana, na mmoja awe mwekundu.
Ukichoshwa na mwekundu utafurahishwa na nani? Sasa kila mmoja na ubora wake, tumefahamiana. Sasa na ukichoshwa na mrefu hubabaishwi tena na watu wafupi umo barabarani. Kwa hiyo aina zote unazo. Umelikuta jitu nene, nawe mnene unaye, umemaliza dunia, umemaliza dunia, hakuna la ziada kwa wake wanne. Utakuwa ni ukiwa hutulii ni ushenzi wako tu. Tumefahamiana. Ilikuwa tunatoa habari kidogo juu ya mke huyo, mama yetu huyo Safia binti Huyai. Sasa aqama an-nabiyu alikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam baina Khaybara, kati ya Khaybara wal Madina, na hapo Madina, thalathan, siku tatu, yubna alaihi, ameingia ndani, bisafiyata binti Huyai, kwa Safiyatu binti Huyai. Kama inavyojulikana kwamba ukioa mwanamke mjane basi unakaa kwake siku tatu mfululizo, unalala kwake. Sasa fada'autu almuslimina, anasema Anas, nikawaita nani? Waislamu, ila walimatihi, kwenda kula walima wa Mtume. Fama kana fiha, hapakuwa ndani yake, min khubzin wa lahmi, mkate na nini, nyama, kwa sababu watu walikuwa safarini. Kwa hiyo amara bil antai aliamrisha Mtume, amara aliamrisha Mtume bil antai, kwa busati, bil antai, kwa busati la ngozi ile iliyodubaghiwa. Ujue ulimwengu unatoka mbali, tutatafsiriwa ile neno. Fa alqa fiha min atamri, Mtume akaweka ndani yake tende, wal aqiti, na mikate, wasamni, na samli. Fakanat walimatahu, na ulikuwa huo ndio nini, walima wake. Fakanat, na ulikuwa huo walimatahu, ndio walima wake, sababu ndio safarini safarini. Lakini pia akafanya nini? Walima, akawaamuru maswahaba waliokuwepo wa wale. Kwa hiyo faamara bil antai, akaamrisha kutandikwa lile busati la ngozi, tutaliona huko. Fa alqa fiha min atamri, likawekwa tende, lakini ngozi iliyodubaghiwa. Mtume alikuwa ni maskini, busati la kuwekea tende ndo sahani, watu wanatoka vitani, ngozi iliyo dubaghiwa ndo sahani, na yenyewe wamekinai, imemwagwa nini pale? Tende. Wal aqiti, na mikate, wasamni, na samli. Fakanat, na ulikuwa huo walimatahu, ndio walima wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa harusi ya mama Zainabu binti Jahshi, Mtume alichinja mbuzi, na ndio walima wake uliokuwa mkubwa, ikapikwa supu nyingi, maswahaba wakanywa mpaka wakashiba, kwa sababu ilikuwa supu ya Mtume haimalizi kwenye sufuria. Tumefahamiana? Haya, mwisho kuna maani hayo, maana ya baadhi ya maneno. Al-antau, antau jam'u nat'i, ni jam'u ya neno nat'i. Nat'i ni nini? Wa huwa albisatu, bisatu, nalo ni tandiko, yani busati, min aljiddi, la ngozi, almadubughi, iliyodubaghiwa. Kudubaghiwa ni kutolewa zile ziada za ndani, damu zile, na kutolewa nyama nyama ile ngozi, alafu ikakoshwa ikaanikwa, alafu ikatumika kwa matumizi mengine kama kufumia stuli kwa siku hizo, viti vya nyumbani, na hata kuweka hivyo vyakula kwa njia ya dharura, au kuwa ndio vyombo vya maji, viriba huitwa kwa lugha nyingine. Kwa hiyo al-antau jamu nat'i, ni wingi wa neno nat'u, wa huwa albisatu, na hilo ni busati, min aljiddi, la ngozi. Kwa hiyo antai mabusati, akaamrisha yawekwe mabusati ya ngozi, jama ile yawekwe mabusati ya ngozi, almadbughi, iliyodubaghiwa, ikamwagwa nini pale? Tende, na kwa kule iko wakawa nakula. Na alaqitu, aqitu ina maana mbili, tumesema kule ni mkate lakini tafsiri nyingine huwa labanul mujaffafu, ni maziwa yaliyokaushwa, maziwa yaliyo tena kwa siku hizo Sijui alikuwa anakausha vipi, maana sasa ndio ulimwengu umeendelea. Kwa sasa tuna yale ya kopo. Kwa wao walikuwa sijui anakaushia nini, kama jua moja kwa moja, Allahu alam. Kwa hiyo kwenye darasa letu hilo tutaweka hapo, na ifahamike kwamba tulikuwa tukizungumzia swali zima la walima wa anapoingia yule mwanamume kwa mke wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.